Tumesikia namna ambavyo Bwana anamjia Yeremia, anamwambia nenda katika nyumba ya yule mfinyanzi, kaangalie namna ambavyo anafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yeremia anakwenda kule, anamkuta mfinyanzi amefinyanga vyungu vile vingine vya zamani, anavibomoa na anaunda vyungu vingine vipya. Haleluya, haleluya. Mungu anamwambia, je, na mimi siwezi kufanya kama hivyo ambavyo mfinyanzi anafanya? Haleluya kanisa, haleluya.
Amen. Amen.
Wazo au lengo kuu la Mungu ilikuwa ni kumuonyesha Yeremia na kwenda kuutangazia umma wa wana wa Israeli kwamba yeyote yule ambaye atakwenda kinyume na maagizo yangu nitauvunjavunja kama navyovunja vile vyungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini anasema kama mtabadilika, kama mtafanya yale matendo yaliyo mema, basi na mimi ule mpango wangu nitaghairi. Haleluya, haleluya. Ndivyo itakavyokuwa kwa wale wazinzi, kwa wale walevi, kwa wale wachawi, kwa wale wanyang'anyi, kwa wale waizi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wataacha hayo matendo mabaya, na Mungu ule mpango wake mbaya aliyokuandikia ataufuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu hawezi kukulipa wewe wema kwa ubaya. Mungu hawezi kukulipa ubaya kwa wema. Atakulipa wema sawa na wema wako. Ndio maana anasema nenda sasa kawatangazie wale wana wa Israeli kwamba, haleluya, haleluya, nitafanya jambo jema kwa wale watu wangu wema, lakini nitafanya jambo baya kwa wale watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huu ni wakati wa kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako, awe mwokozi wa maisha yako. Haleluya kanisa, haleluya.
Amen.
Tuzitafakari sana njia zetu, tutafakari sana mienendo yetu, kwamba nyakati hizi ambazo tupo ni za mwisho. Haleluya, haleluya. Jaribu kuchunguza mwenendo wako, jaribu kuchunguza tabia zako, kama ziko sawa, kama ni halali machoni pa watu.
Amen.
Kama aliweza kukuumba, kama aliweza kukufinyanga, anayo nafasi nyingine ya kukuvunjavunja. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alikufinyanga, anaangalia mwenendo wako. Kama utakuwa kama ni chombo ambacho kama ni kikuukuu ambacho kimechoka, hakiendi sawa na mapenzi yake, amesema atakuvunjavunja. Ndio maana injili hii inahubiriwa mahali popote, sehemu yoyote, kwamba tubadilike, tufuate tabia ama njia ambazo Mungu anataka tuzienende. Haleluya kanisa, haleluya.
Amen. Amen.
Mambo mengi tumekuwa tukiyafanya kwa siri, kwa sababu pengine hatuonani, lakini Mungu jicho lake lipo linapenyeza mahali popote pale. Jicho la Mungu linaangaza mahali popote pale, iwe ni ndani, iwe ni nje, iwe ni kichakani. Yeye Mungu anayaona matendo yako. Kama Mungu anayaona matendo yako, jaribu kupima uzito wa yale ambayo unayafanya, ili siku atakapoamua, siku atakaposhindwa kukuvumilia, asije akakubomoa kama kile chungu. Hapa tulipo tunajua tarehe zetu za kuzaliwa, lakini hakuna hata mmoja ambaye anajua siku ambayo atakufa. Hakuna hata mmoja ambaye anajua atakufa kwa ugonjwa gani au kifo chake kitatokana na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alikuandikia kuzaliwa, pia amekuandikia kufa. Lakini kufa kwako wewe kuwe ni kwa mapenzi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufa kwako wewe kuwe ni kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi binafsi ama mapenzi ya mtu fulani, au kwa sababu umefanya kitu fulani ambayo Mungu kimekuwa chukizo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekombolewa. Unayo sababu ya kuyatafakari maandiko haya, unayo sababu ya kuyatafakari maneno haya, ili siku ya mwisho ukapate uzima wa milele. Tuombe. Baba Mungu wetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, Baba, ni kwa mara nyingine tena nasimama na kutaja neno lako takatifu lipitayo majina yote. Baba Mungu mwema, tazama neno lako hili limesomwa. Wewe Jehova, kaendelee kutufundisha, kaendelee kuwafundisha, ili Jehova yeyote ambaye atapokea maneno haya na kuyatafakari na kuyafanyia kazi, Jehova, siku ya mwisho asije akapotea. Baba, katulinde, kaendelee kulinda mkutano Jehova, na ibada bado inaendelea Jehova, katufunike kwa damu ya mwana Yesu Kristo, tuendelee kwenda kwa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo tunaomba haya, amen. Basi mbarikiwe na Bwana.